Former Prime Minister.
Ni katika kiwanja cha Kabiruini, kaunti ya Nyeri, ambako kinara wa ODM Raila Odinga alianzisha ziara yake ya siku 2 eneo la Mlima Kenya kwa kukutana na zaidi ya wazee 3,000 kutoka jamii ya Kikuyu.
Tunasema tuna suluhu. Tunaongea juu ya mambo ya uchumi mashinani. Uchumi mashinani, vile tunaweza kusaidia wakulima wetu ili wafanye kitu inaitwa smart agriculture. Na vile vile tunaongeza kitu inaitwa value addition kwa kimombo. Yaani yale ambayo yanatoka kwa mashamba tunayopeleka kwa viwanda, na viwanda vinatengeneza, zinakuwa vitu ambazo zimekuwa processed, pesa ingine inakuja kwa mkulima, ingine kwa mfanyabiashara na mwenye kiwanda. Na vijana wetu wanapata ajira sawa sawa, na wamama wetu wanapata kazi sawa sawa.
Raila akiendeleza siasa zake za Azimio la Umoja, akisema kwamba hiyo ilikuwa ndoto ya babake hayati Mzee Jaramogi Odinga na rais wa kwanza wa taifa hayati Mzee Jomo Kenyatta ya kuunganisha Wakenya ili waishi na amani.
Tuende pale tutibu hiyo gonjwa ya Kenya, ili Kenya iweze kutembea vile waanzilishi wa taifa letu walikuwa wanataka. Jomo Kenyatta, Paul Ngei, Achieng' Oneko, Kung'u Karumba, Bildad Kaggia, Jaramogi Oginga Odinga, Tom Mboya, hata Ngala na Muliro, Muliro na Ngala na Nyayo walitaka Kenya ambayo imeungana. Ndio wakasema Mungu bariki nchi yetu ya Kenya.
Odinga aliwakashifu wote wanaosema kwamba hawezi kukwea mlima Kenya, akisema kwamba tingatinga ina nguvu zaidi ya kupanda mlima.
Wengine walisema ati wao ndio wanajua kupanda milima. Tukasema hata sisi tuko na tingatinga ambaye anaweza kupanda milima kwa haraka zaidi.
Viongozi mbalimbali kutoka eneo la Mlima Kenya wakiongozwa na gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga wameapa kuuza sera za Azimio la Umoja kwa wakazi wa maeneo yao kuhakikisha wana Mlima Kenya wanamuunga Raila mkono katika uchaguzi mkuu ujao.
What shall be our stake in this government? Hiyo ndio, na hatuna mengine, na hakuna mtu tumeuzia. Sisi tuko hapa, we are ready like a bride to be taken over. And that is all we want.
Manukato ya State House inafanya nini? Inarukia. In 2022 tarehe 9 mwezi wa 8 tutasema Baba State House, Baba State House, Baba State House.
Hii kiti ya deputy governor, ya deputy president, hiyo tunataka tu bado.
Eneo la Mlima Kenya limewavutia wagombea tofauti tofauti kutokana na idadi kubwa ya wapiga kura wanaotoka eneo hilo. Dennis Mwendwa, Undugu TV.